Mgombea udiwani kata ya Simbo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika halmashauri ya wilaya Kigoma, Neema Kilanoza amezindua rasmi kampeni ambapo wananchi wamejitokeza kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, huku mgombea huyo akiwaomba wapiga kura wampe nafasi ya kuendelea kuwatumikia kwa muhula wa pili ili kukamilisha mipango yake ya maendeleo. Sarah Kairanya ambaye ni katibu wa UWT mkoa wa Kigoma akiwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo amewaasa wananchi kuwa ifikapo tarehe 29 Oktoba 2025 wananchi hao wajitokeze kwa wingi kukipigia kura Chama cha Mapinduzi CCM.
Itakapofika tarehe 29 Oktoba tuweze kuamka mapema, wakina mama tuandae chakula mapema, baba yetu wale, watoto wetu wale, ili tuwahi kituoni kwenda kupiga kura. Na niombe kura, kupiga kura ni jambo la msingi, kwa sababu wewe mwenyewe unaenda kutimiza haki yako ya msingi ya kikatiba ya kuchagua kiongozi unayemtaka. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naye mgombea udiwani katika kata hiyo Neema Kilanoza ameahidi kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhakikisha changamoto zinazowakabili wananchi zinapatiwa ufumbuzi.
Kasuku oye!
Oye!
Kata ya Simbo oye!
Oye!
Mmenipa ridhaa 20 na 20. Tumeenda wote ndani ya miaka mingapi? Miaka 5. Ndani ya miaka 5 hii mengi nimeyafanya. Ninyi ndugu zangu ni mashahidi. Kila kitu kipo wazi. Hapo vipi? Hapa tumesimama kijiji cha Kasuku. Tumejenga shule ya Kasima kwa nguvu za wananchi, tulianza wenyewe tukasomba maji. Uongo? Shule ya sekondari haipo. Tulikuwa tunakwenda kusoma Kaseke. Mwanafunzi anatoka na Kasuku Masimbo anatembea kilomita 18 mpaka kufika sekondari ya Kaseke. Lakini leo anaamka anakwenda wapi? Hayo yote ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini pia tukienda Machazo tumejenga kituo cha afya. Tumekisimamia vema, pale kipo na ninyi mnakiona kwa macho. Hakipo? Kipo eh? Hayo yote ni maendeleo.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Kigoma mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.